Nimeenjoy kinoma. Wewe ni mwanamke kweli.
Thank you, me too.
Tulikutana Kiba Kontena, nikamuomba ongee nami, nikamuuliza wapi nitakuna, hakusita kanena.
Mchezo chafu, mchafu, mchezo chafu, mchafu, ta mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Mana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, mchafu.
Did you know how beautiful you are?
Not much.
You are so beautiful, by the way.
Mara nyingi huwa nazungumza, lakini leo nahisi nazungumza kwa kumaanisha zaidi. Zipo siku mbili muhimu ambazo mimi huwa nazipenda sana kwenye maisha yangu. Siku ya kwanza ni ile siku ambayo mimi nilizaliwa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume hasa. Lakini siku ya pili ni siku ambayo nilikupata wewe, malkia wa moyo wangu, mtoto mzuri na mrembo. Acha nikwambie leo nakupenda sana mpenzi.
Mbona wasiwasi kiasi hicho? Be free.
Mume wa mtu sumu. Sijawahi kufumaniwa katika maisha yangu. Hey, hey.
Na mimi siwezi kufanya ufumaniwe. Sikiza nikwambie. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Wow.
Sifanyi hivyo kwa sababu namdharau mke wangu, hapana.
Napenda the way unanijali baby. Napenda the way unanipenda kwa moyo wako wa pekee. Nimezunguka nchi nyingi sana, Kongo, Zambia, Tanzania na nyingine kadha wa kadha kwenye kazi zangu. Sijawahi kumpata mwanamke mzuri na mrembo zaidi yako. Unafurahi mwenyewe.
Imekuwa kama nafasi tu ya tofauti ambayo imejitokeza, na nimekuheshimu pia kwa kuita hapa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nafikiri gari pia imekwisha kupakia tayari kwa safari yetu ya kuelekea Kongo. Naenda Kongo mpenzi wangu, naenda kufanya kazi kwa ajili yako, natafuta pesa kwa ajili yako. Na kuacha mpenzi wangu, naomba ujilinde kama ulivyoniahidi kwamba utajilinda. Upo kwa ajili yangu.
Nashukuru bebe wangu. Asante, na mimi pia nakupenda.
Yeah.
Kingine nataka nikwambie.
Nini tena hicho?
Kizuri sio kibaya. Nina birthday ya rafiki yangu.
Wow.
Ana birthday yake. Kwa hiyo ninataka kwenda, naomba ruhusa. Alafu pili, nilikuwa nataka unigie
pesa. Oh baby, unapenda pesa wewe. Na unapenda.
Hello?
Hello.
Mambo vipi?
Poa. Uko wapi?
Nipo home.
Hali haipi bado. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniruhusu nilale huku niangalie japo hali yake mpaka kesho hivi mida ya mchana nitarudi.
Sawa, sawa, kwa sababu huwezi kuondoka na hali yake hiyo, nadhani naye atamwangalia. Na okay.
Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Mana siri za ndani ndani zatoka hadharani.
Kiba Kontena, nikamuomba ongee nami, nikamuuliza wapi nitakuna, hakusita kanena.
Halo mpenzi wangu. Na ya najua. Ona sasa, naomba nisikilizie, nisubiri. Sitomaliza dakika 5 nitakuwa nimeshafika hapo. Ah, pole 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 sana mama. Najua umechoka, lakini Nisubiri, sitochukua muda mrefu sana. Ya, najua. Alafu unajua niko ofisini hapa, kuna bosi wangu mmoja hivi nimekuja kuongea naye. Kwa hiyo vuta subira.
Nakupenda.
Love you too. Na
Unatendwa, anapendwa mwingine, ukimwamini aminiki, anachiti.
Ah, okay, sasa fanya hivi. Fanya hivi. Tukutane pale dukani tunaokutanaga siku zote.
Nisubiri dakika 5 nitakuwa nimefika hapo. Na kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Okay, nakupenda. Mwah. Kuwa makini.
Mchezo mchafu na usaliti, kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine, ukimwamini aminiki, anachiti, ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wakumpenda nani, nani wakumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu mchafu,
Nenda nyumbani, mimi tutawasiliana. Mbona hapa kwako tu?
Hivi unajua kwamba nimempigia simu mume wangu nimwambia kwamba nalala kwa bibi. Kwani bwana.
No, nisikilize. Yule ni mume wako tu na atakuelewa. Hebu nenda nyumbani tu.
Mimi siendi.
Hapana, mimi siwezi kuacha kazi kwa binti.
Kwani simwambie tu bosi kwamba unabaki
Nitafukuzwa kazi alafu unajua kabisa nitakosa pesa. Na wewe bila pesa wewe, bana mimi sitaki, naomba twende. Nenda nyumbani bwana.
kwa kweli mimi niende.
Inabidi, hatuna namna. Mimi mwenyewe sitamani uondoke, lakini kwa hii situation iliyotokea inabidi tuende nyumbani. Tafadhali nakuomba mpenzi wangu. Unajua mimi natamani sana uwepo wako muda wote, lakini kwenye hili nisamehe. Sawa?
Mimi sijaridhika.
Usiwe mnyonge, mimi ni wa kwako. Na wewe pia ni wa kwangu mimi. Sawa?
Umenifikisha kileleni kabla ya kupanda mlima
Bana, mimi nasikia aibu.
na nikakufundisha.
Mama kokwe.
Mm? So unalala?
Mke wako amesema analala. No, mimi natakiwa niwahi, kuna kazi nataka nikaifanye. Yes. So,
Nimeenjoy kinoma. Kweli mwanamke kweli.
thank you, me too.
Love you.
Mimi nikuheshimu wewe ndio kwanza.
Kweli.
Mhm. Mimi nyumbani niende jamani. Hmm? Asepa. Tutamiti siku nyingine eti. Mke wako akitoka tu unaniambia anakuja.
Mm.
Mhm.
kumpenda nani, nani wa kumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine, ukimwamini aminiki, anachiti, ukithamini athaminiki, abebeki.
Karibu. Karibu.
Vipi shoga yangu?
Poa. Mbona mkuku mkuku saa hizi usiku?
Wewe acha tu.
Nini?
Kuna sehemu nimetoka mwezi huu.
Shogangu, umetoka wapi usiku huu wewe mke wa mtu?
Naona huko vurugu vurugu, huko vurugu sielewi. Huko. Na nyumbani kwangu nimeaga toka asubuhi kwamba naenda wapi? Kwa bibi.
Na kwa bibi hujafika. Nakujua wewe shoga yangu.
Kweli sijafika.
Na huko imekwaje?
Nilipoenda kwa shoga yangu, huyo bwana kaniambia naenda kazini.
Ndio tunavyodanganywaga sasa.
Hebu nielezee kwanza vizuri.
Sasa mwenzangu sinamjua yule bwana. Nikirudi nyumbani mkongoto wake au balaa. Nikaona bora nije kwako shoga yangu nistiri kwa leo, kesho asubuhi nirudi nyumbani kwangu.
Na mume wako alivyo mkorofi. Mume yule jamani, kumbuka hiyo.
Sasa nitafanyaje wakati nimeaga nalala kwa bibi? Nikienda inakuwaje?
Nalo neno. Mume asije katokea hapa.
Haiwezi kujua kama ipo huko.
Sawa, karibu.
Ingie. Haya. Wewe mama na mambo mengi shoga yangu niingie.
Niingie, usijali, hamna kitu. Mimi nishaokoka siku hizi.
Mchezo chafu, mchafu, mchezo chafu, mchafu.
Lakini mbona unanifanyia hivyo?
Hapana, nilitaka kukufanyia surprise tu.
Unanistua tu, unanistua tu. Mimi nimekupigia simu muda mrefu afu unanikalisha. Alafu najua kabisa huko nilikotoka nimeaga, nimeambia mimi nimetoka naenda kwenye besti. Ili mradi tu nikuone wewe, lakini mwanaume wewe mwenye makona zako.
No.
Unaniuzi kama nini yani?
Pole pole mama, pole.
Sitaki
Najua unadeka kwa sababu umenimisi tu. Kuna lolote?
Mchezo ni karashida, vikwazo, mizozo, kila siku inayokuja mapenzi yanatoa funzo, ndo maana unaitwa mchezo mchafu, kila siku kuchezea na rafu. Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, mchafu, mchezo chafu, mchafu, mchezo chafu, mchafu.
Halo.
Hello mama.
Anaendeleaje?
Hali ya bibi bado.
Sikia. Hebu nipe nizungumze naye mara moja.
Ah, unataka kuongea naye?
Tamani sana kuja kumuona mke wangu.
Mbako mweusi kama nini?
Alafu umependeza.
Ah, mimi kupendeza kawaida yangu bado nishazoea. Si nimeenda naenda kwenye best babu, mambo vipi au nataka niharibu tena?
Basi usikasirike sana. Leo kupitia hii hasira yako nataka tukeshe. Yaani leo siwezi kulala leo. Ufidie hasira zako zote.
Kwa maana unataka kuniua au?
Amna maaba niue tu.
Sasa sikia kwangu, basi ongea naye. Siwezi. Ongea naye bwana. Huyu hapa bibi, ongea naye.
Halo bibi. Shikamoo.
Marahaba. Naumwa, hali yangu sio nzuri sana.
Bibi usijali, usijali utapona bibi.
Naumwa sana, uje kuniona kesho mjukuu wangu.
Ya, kesho nitakuja kukuona, nitajitahidi.
Haya. Mke wako atabaki baki hapa. Kwa hiyo kesho ukija utamkuta, sawa?
Haya, kutakia usiku mwema.
Haya mjukuu wangu. Unasababisha tatizo hili.
Uko vizuri eh? Haki ya Mungu unajua kuigiza. Wewe, hivi unadhani kwamba ningekuwa sipo hapa afu ningempa nani ongea naye? Kali. Unajua kwamba hii balaa. Haki ya Mungu wewe fundi.
Niweza
sana.
Shoga yangu mume wako kija kustukia hivi. Mimi usinihusishe.
Ila tuachane na yote. Unajua nini? Yaani kama ningekuwa sijaja hapa, sijui angepiga simu ningemwambia nini mimi jamani.
Na ulivyonistukiza.
Hata mimi sijadhania.
Shoga yangu, vitu vingine tu tunaangalia.
Uniokoa.
Wewe bwana mkubwa. Zipo sana. Naomba. Moja. Nipe. Moja haitoshi. Niongeze mbili. Nyingine. Hapa at least. Hapa sasa leo. Sawa.
Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, kila siku kuchezea na
Wewe unataka kuua watu wewe.
Kwa nini?
Hamna kitu.
Habari yako shemeji?
Salama. Alafu mbona hujaniambia kama una mgeni?
Rafiki yangu amekuja tu, nilikuwa ghafla kidogo. Anaitwa Martha.
Ah, ni friend kwa.
Martha. Anaitwa Sharai.
Oh. Sawa. Asante. Kufahamu.
Yes, ni boyfriend wangu. Alikuwaga, I mean. Yes. Zamani. Yes.
Okay, poa, njoo basi tuongee mara moja.
Mimi
One time tu.
hautanipotezea muda wangu.
Salamu mjukuu wangu. Nataka niitie mjomba wako. Kamwite mjomba wako Sara. Mwambie bibi anakuita.
Bibi, naogopa sasa hivi usiku.
Mama, oh mama. Oh. Oh. Usiogope mjukuu wangu. Nataka mwite, mwambie bibi anakuita, hali yake sio nzuri.
Na mbona umekuja kufanya nini hapa?
Kwani wewe nani yangu?
Unasema?
Ya, sasa swali gani unaniuliza hilo?
Mimi unaniuliza mimi nani yako? Kwa hiyo wewe unataka kufanya uchafu wote, alafu mwisho wa siku unakuja kurudi kwangu tena. Nisikilize. Demu wako alikuja hapa ananitia mimi vijembe. Ananiambia singeli mimi. Ondoke.
Esi, unanishangaza sana. Mimi sidhani kama yule mwanamke alikuwa anakuimbia wewe. Alafu isitoshe, yaani unanishangaza unapokuwa unaniuliza nakuja kufanya nini, nafuata kitu gani, na wakati unajua kabisa kitu gani ambacho nachokifuata kwako. Na kuhusu yule mwanamke ni mwimba singeli yule mwanamke. Kama alikuwa anaimba basi alikuwa anaimba tu, anafanya mazoezi kuhusu mambo yake. Sio kwamba anakuimbia wewe. Si unalijua hilo kabisa baby.
Eti baby. Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Mimi sina akili timamu, si ndio? Yule ni mwanamke wako, alafu anakuja unasema ni mwanamuziki.
Mimi mbona vitu vyako navivumilia? Mara ngapi nateseka kwa sababu yako? Natoka nyumbani nakuja, nagonga mlango, nasikia kabisa kuna mtu yupo ndani. Na najua kama kuna mtu mwingine, kuna mwanaume humu ndani. Nateseka navumilia. Na kama mpaka saa za usiku mimi naliwa na mbu hapa, lakini navumilia. Mara ngapi?
Kuna mwanaume ndani lakini ni mume wangu mimi. Na unajua hilo, unajua kama nimeolewa. Kwani wewe unajua kama nimeolewa wakati unanipenda?
Kwani hufahamu kama yule mwanamke ni mwanamke wangu?
Ni mwanamke wako lakini hujamuoa.
Hata kama nimekutongoza nikiwa na mtu na wewe ukiwa na mtu, tumekubaliana. Sawa, sioni kama kuna sababu ya wewe kuendelea kuumia na wakati mapenzi yetu tumekutana tukiwa tuna watu. Alafu baby, no.
Hapo ndo unamleta mbele ya macho yangu mimi. Unajua kiasi gani mimi naumia?
No, listen. Mimi sio kwamba nafanya kusudi kukuumiza. Alafu mimi sipendi ukiwa unaumia, unajua.
Mchezo mchafu, mchafu, mchezo mchafu, mchafu.
Nakupenda sana. Kama lile ndo kosa kubwa ambalo umeona hawezi kunisamehe, sawa, ila mimi niko tayari kukuomba msamaha, niko tayari kufanya chochote ambacho
Shaweza unipendi. Ungekuwa unanipenda wewe usingekuja na mwanamke hapa. Ungetafuta chocho yote ya kumpeleka huyo mwanamke ili mradi mimi nisione, lakini sio kumleta hapa afu anakuja ananitilia mimi vijembe.
Mai, hakuwa kwa sababu yako. Kwani hutaki kunielewa? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa? Hutaki kuelewa kiasi gani nakupenda? Kwa nini? Eh? Nisikilize, mimi nakupenda, nakupenda sana. Na ndio maana muda huu niko hapa kwa sababu yako. Eh? Yule mwanamke kuwa na thamani ningekuwa kwake saa hizi, lakini nipo kwako hapa. Please, sihitaji kulipoteza penzi lako. Niamini. Na ndio maana niko tayari kupambana kufanya kila kitu kwa niaba yako. Mbona mimi umeniambia unahitaji iPhone? Sawa, macho matatu nimekuahidi kwamba mshahara wa mwezi huu tu nikipokea na kununulia. Wakati yule mwanamke hata kinokia cha tochi hana. Unataka kupenda kiasi gani?
Kweli baby?
Unataka nikuonyeshe upendo wa aina gani?
Unanunulia macho matatu kweli?
Mambo mengine tunaumizana sana, lakini haya mambo lazima uangalie.
Basi baby, basi please.
Wewe mbona mambo yako unayavumilia? Mbona mambo yako unayavumilia?
Basi naomba unisamehe. Nisamehe mimi please.
Ndio nakupenda.
Nakupenda pia.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani.
Tatizo nini? Eh? Unajisikiaje? Eh?
Nauma.
Unajisikiaje? Eh?
Nauma. Nauma mjukuu wangu.
Eh? Jamani, vipi hali yako? Eh?
Kwa umpendi yule, si ndio unapenda mimi sana?
Sio simpendi, nakupenda sana wewe. Nakupenda. Najua kwamba kuna mtu ana nafasi nyingine kwako, lakini mimi navumilia. Ili zeze lako ile najua sawa unalipenda, lakini mimi huwezi kunifananisha naye. Sawa. Anakufuja tu huyo, sio type yako.
Tutampa taraka.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo
nini?
Tunaondoka?
No, mimi ni mgeni ndani, sasa tunaondokaje?
Mai, mgeni ni mkubwa huyo. Mimi sidhani kama anaogopa kulala peke yake huyo bwana. Unajua nimekumiss.
Nimekumiss pia. Basi subiri nimwage.
Mama.
Vipi?
Mimi naomba tu nikuache hapa. Wewe jisikie upo nyumbani.
Niache tena?
Yeah, na natoka kidogo. Nimeona huyu tulikuwa wapenzi zamani. Sawa. Ila sasa hivi naona amekuja na kila chake hapa. Kwenye shati nimeomba tu nikapata kiasi.
Wewe. Upoi. Hizo chips au sio chips?
Hizo. Chips zenyewe sahani moja utakula tu maana mimi nadhani sitorudi leo. Sasa rudi kesho.
Siku nzima.
Wow. Haya, shoga yangu bye.
Sijali.
Bye. Jisikie upo nyumbani.
Poa.
Hali imeanza saa ngapi bibi? Eh?
Nyie si watu wa kunifanyia hivi. Nasaidiwa na majirani kama nyie hampo. Mjukuu wangu mwenyewe mnanitelekeza.
Simama nikamwagiza mke wangu toka asubuhi akuhudumie.
Toka asubuhi? Ingekuwa mke wako amefika nisingemtuma malaika huyu na giza hili.
Sio tumeongea muda sio mrefu kaniambia hali yako inaendelea vizuri.
Mimi?
Mbona mke wangu hajaja?
Sijamuona, acha asubuhi. Nina wiki sijamuona mke wako.
Wow. Surprise.
Mchezo mchafu na usaliti, kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wakumpenda nani, nani wakumuamini? Maana siri za ndani ndani